Na kitabu cha Kutoka sura ya 18 kuanzia mstari wa 10 hadi 18. Kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 10 hadi 18. Neno la Mungu linasema hivi: Kisha Yethro akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mkono wa Wamisri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hao watoke mikononi mwa Wamisri. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Naam, katika jambo hili walilowatendea unyeti. Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkewe na mkwewe Musa mbele za Mungu. Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hao watu akasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu akasema, ni jambo gani hili unalowatendea hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijia mimi ili wapate kumuuliza Mungu, wakiwa na neno hunijia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hilo ufanyalo sio jema, huna budi utadhoofika wewe, hawa watu walio pamoja nawe pia, maana hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Katika mafungu haya ambayo nimeyasoma, kuna mambo kadhaa muhimu ambayo tunakwenda kuanza nayo na kuiangalia, ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kuwa ya msingi katika maisha yetu ya uongozi na mahali pale ambapo Mungu amekukabidhi nafasi kwa ajili ya kuongoza. Sikiliza, Yethro anajaribu kueleza madhara ya kukumbatia madaraka, madhara ya kufanya kazi wewe peke yako, madhara ya kufanya kazi wewe peke yako, yaani kila kitu unafanya wewe peke yako pasipo msaada wa watu wengine, pasipo kutaka mawazo ya watu wengine, pasipo kutaka kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine. Moja ya madhara ambayo unaweza kuyapata ni haya, ameyaeleza katika mafungo haya tuliyoyasoma. Jambo la kwanza ambalo unaweza kulipata ambalo ni madhara makubwa ya kukumbatia uongozi ni kutumia muda mwingi unaodhoofisha watu kiuchumi na kuendelea kupoteza nguvu za kazi. Yaani kile kitendo cha wewe kukumbatia madaraka wewe mwenyewe pasipo kusaidiwa na watu wengine, kwanza unadhoofisha watu kiuchumi na unaendelea kupoteza wewe mwenyewe nguvu zako za kazi. Namba mbili, kiongozi kuchoka kwa kujibebesha mzigo ambao haukuwa na sababu ya msingi katika